Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Hujambo? Karibu nikupashe na kukuchanganulia yale ambayo yametendeka hii leo siku ya Jumapili, tarehe ni 24 Agosti mwaka 2025. Hujambo, karibu. Mtazamaji, naibu gavana wa kaunti ya Machakos mwenye anaitwa Francis Mwangangi ameweza kumshambulia vikali naibu rais wa taifa letu la Kenya Kithure Kindiki kwa kile ambacho ameweza kumwambia kwamba Kindiki anachafua pesa ambazo zinapaswa kuwasaidia wananchi kwa mambo ambayo hayana faida, mambo ya economic empowerment. Bwana Mwangangi ameweza kumshambulia Kindiki akimwambia kama yeye ni mwanaume ajitokeze awaelezee wananchi mahala ambapo wanatoa hizo pesa ili kuweza kufanyia mambo ambayo yanaitwa economic empowerment hapa nchini, pesa ambazo hazipo kwenye bajeti ya mwaka 2024 ama mwaka 2025 26. Imagine katika mswada wa bajeti ambao uliweza kupitishwa hapakukuwepo na mambo ya economic empowerment, ila wananchi wamekuwa wakijiuliza maswali, hizi pesa zinatoka wapi? The same way huyu naibu gavana wa kaunti ya Machakos Bwana Francis Mwangangi anajiuliza maswali, hizi pesa zinatoka wapi? Na amemwambia Bwana Kindiki ajitokeze awaelezee wananchi mahala ambapo hizi pesa zinatoka, ama awaeleze wananchi jinsi ambavyo wao wanachimba pesa ili wananchi na wao waweze kuchimba pesa, kwa sababu mishahara ya hawa viongozi inaeleweka. Kindiki hivi majuzi alikuwa ni waziri, mshahara wake ulikuwa ni mdogo. Mshahara wake sasa hivi kama naibu rais ni shilingi milioni 1.4. Sasa unakuta kwamba kwa mwezi anatoa shilingi milioni 200. Hizo pesa anazitoa wapi?
For the first time in the history of this country, we are seeing the biggest theft of the public funds from the topmost kuja chini. How? Juzi hapa Kangundo nyinyi mmekuwa na empowerment program. Pole, nasikia wengine hawakupata, wengine walipata 100, wengine 200. Empowerment where within less than a month Deputy President of the Republic of Kenya na viongozi wengine, unaona mtu binafsi una donate more than 200 million na tunajua mshahara yako. Sasa hii pesa unakuja kutolea upee wananchi, kwa nini usituite kwa uwanja kama hii utuambie ile biashara wewe unafanya ndio sisi tufanye tupate hiyo pesa? Maendeleo itakuja kupatikana kwa sababu hii wizi lazima hao watu wafanye. Alafu hao Kenya Kwanza wakikuja wanajaza hii uwanja na mandege na magari ya kifahari. That is why we need a sober leader like Kalonzo Musyoka who has been in leadership for this long and has not stolen anybody's anything. There is need for the country to be united to deal with Kenya Kwanza. Na hawa watu wanawafuata hawa. Eh? Hapa Kangundo naambiwa mnajuanga kupangwa 11th hour. Kura hata kama ni 1000 ama 2000 and then it is done. Tafadhalini mimi nawaambia, nawaomba. Please, nawaomba. Our unity as a region, our unity as Kangundo, our unity as Kangundo North is more critical at this time than more than any other time.
Tafadhalini tukue kitu kimoja. Going forward we need to be one.
Karibu, piga subscription, bonyeza kengele, yani turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunapakia matukio unayapata kwa urahisi sana. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, karibu tena. Ni sababu gani hizi ambazo zimeweza kumfanya Bwana Mwangangi Francis kumshambulia Bwana Mwangangi kuweza kuzungumza sauti ya Wakenya? Unajua Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza hizi pesa wanatoa wapi, lakini hawana chombo cha kuweza kupitishia sauti yao. Mwangangi amezungumza kwa niaba yao. Sababu number 1 ambayo imeweza kumfanya Bwana Mwangangi kuzungumza hivi, anasema hivi: pesa hizi zinakisiwa, zinatumika ili kuweza kubadilisha, kusafisha nyoyo za Wakenya ambazo zilikuwa zimekataa hii serikali ya Bwana Ruto, ili wananchi waweze kumpenda William Ruto tena. Na ndio maana unawapata kwamba wanatoka kutoka kaunti moja kuelekea kaunti nyingine. So kulingana na Bwana Mwangangi, anasema kwamba haya mambo ya economic empowerment ambayo wanakuja wanachangisha pesa, wanasema tu kwamba wanataka kuinua kina mama, wanataka kupiga kina mama jeki ili waweze kuinuka kibiashara, yatakuja kutatiza utendakazi wa kaunti, kwa sababu wananchi na wao watataka serikali za kaunti zianze mambo ya economic empowerment na hawana mshahara, ama serikali za kaunti hazina hizo pesa. Unanielewa? So, kulingana na Mwangangi anasema kwamba hizi hela za serikali ambazo zinatumika hapa ni za kuweza kubadilisha nyoyo za wananchi kutoka kukataa serikali ya William Ruto kwenda kuipenda, na wanatumia hizi pesa ambazo hazipo kwenye bajeti ili kuweza kujipigia kampeni. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Namba 2, Bwana Mwangangi anahisi kwamba haya ni matumizi mabaya ya hela za mwananchi, na ndicho kitu ambacho kimeweza kumsukuma kumshambulia Bwana Kindiki. Matumizi ya hela vibaya kivipi? Kwa sababu imagine wale ambao wanafika kwenye hii mikutano ili kuweza kuimba two term, wanahongwa, wanalipwa, wanasafirishwa na magari, wanalipwa, na zile pesa ambazo serikali inakuja kutoa pale, na hizo hela haziwezi zikapata Wakenya wote, hazijulikani mahala ambapo zinatoka. Bwana Mwangangi anasema hivi, hizi hela angalau zingewekwa pamoja ili ziweze kufanya kazi. Angalia sasa hivi katika taifa letu la Kenya, sekta ya elimu imeweza kukufa, sekta ya afya imeweza kukufa. Sasa hivi, by the way, hii leo kuna mzee fulani jirani yangu tena alienda hospitalini, akafika pale akaambiwa kwamba anapaswa kuweza kulipa SHA ya mwaka mzima ndiposa aweze kupata matibabu. Anaitishwa shilingi 12,000 na huyo mzee hana kazi, anatoa wapi hizo pesa 12,000? Na siku hizi SHA inasema kwamba ulipe pesa za mwaka mzima ndiposa uweze kupata matibabu. Yaweze ikawa kwamba serikali inatumia pesa za SHA kuwaonga wananchi kwenye haya mambo ya economic empowerment, ama ni hizi pesa za e-Citizen ambazo zinazidi kupotea kwa sababu ufisadi umeweza kuongezeka zaidi kwenye hii sekta ya e-Citizen. Hayo ndio mambo ambayo yameweza kumfanya Bwana Mwangangi kuweza kumshambulia Bwana Kindiki. Jambo lingine ama jambo jingine, angalia, serikali haina mpango, haijaweza kutimiza ahadi za kampeni ambazo waliweza kuwaambia wananchi ama ambazo waliweza kuwapea wananchi, kama vile kuweza kuwapea vijana kazi. Vijana hao as we speak hawana kazi, lakini serikali inamwaga pesa hapo nje. Mbona pesa hizo zisitumike kuweza kuwapea vijana kazi, kutatua matatizo ambayo yanawakumba mwananchi? Je, Bwana Mwangangi ameweza kuzungumza vizuri ama amezungumza vibaya kwamba serikali inapaswa kuweza kusimama iweze kutueleza mahala ambapo wanatoa hizi hela? Oh yes, mtu kama mimi nataka kujua. Serikali inasema kwamba haina pesa za kuweza kuajiri vijana, lakini iko na pesa ambazo wanamwaga mwaga kwa mwezi shilingi milioni 200, mwezi mwingine milioni 200. Wazo lako ni lipi?